Moyo wangu ndio maisha yangu. Luka 8:5-8. Nilisema ya kuwa Mungu akitaka kumpeleka mtu viwango vingine, iwe vya uchumi, iwe vya huduma, iwe vya mahusiano, iwe vya kumjua Mungu, kiwango chochote, Mungu cha kwanza anatengeneza moyo. Kwa kuwa mambo ya Mungu hayabebwi na mwili, mambo ya Mungu yanabebwa na moyo wako. Chochote unachokiona kina uhai, kimeleta matokeo, kimeleta mafanikio, kimekuwa kina athari, kimedumu, kinatamaniwa, kinaleta majibu kwenye maisha ya watu, jua kilianzia rohoni. Maisha ya rohoni ni gharama, na kulinda moyo ni gharama, kwa sababu adui akitaka kuharibu hatima ya mtu huwa anapiga kwenye moyo, sio kwenye akili. Sababu moyo ukiugua, maisha yameugua. Moyo ukiugua, uchumi umeugua. Moyo ukiugua, ndoa imeugua. Moyo ukiugua, mahusiano, uzao na kila ulichonacho kimeugua. Kwa hiyo Mungu cha kwanza huwa anaganga moyo, sawa na Isaya 61. Anasema Roho wa Bwana Mungu wangu yuko juu yangu. Lakini pia anatangaza kwa nini Roho wa Bwana yupo ili kufanya nini? Some Isaya 61. Mungu anakupenda, anakuwazia mema na anakutarajia kuona mahali pa juu mno, si kwa sababu ya nguvu ya elimu wala uchumi, ni kwa sababu moyo wako uko salama, kwa sababu hata mapepo yanapokababa yanajua nguvu yako ya moyo ilivyo. Mambo yanayokusumbua, yamekuteka, yameenda na kurudi, yanajua moyo wako ukoje. Adui hana ruhusa ya kukuharibu popote kabla hajagusa moyo wako, na moyo wako unaugusa wewe ukimpa nafasi. Somea hiyo Pastor. 61:1-3.
Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Sikiliza hapo Pastor. Huyo ni Kristo anatangaza kwamba kuna watu wamevunjwa. Hivi tangu umezaliwa mpaka dakika umevunjwa mara ngapi? Siku moja nilikuwa nafundisha kwenye kongamano la mwanamke chuma, tukiwa naozesha boka na Alijakopa. Afu Bwana akanipa ufunuo kwa habari ya bakuli ya udongo. Akaniambia, unaona hii bakuli ya udongo Waridi, hawa wanawake unaowaona hao, yaani wako vipande vipande ndani yao, japokuwa wamevaa sare na wamependeza, lakini mimi Mungu naitwa mfinyanzi, naweza kuifinyanga tena mioyo yao, kwambia wasikate tamaa. Kwa hiyo nikamwambia bakuli, kama bakuli mbili. Ni mambo ya rohoni ni kama vile maigizo, lakini ukimtii Roho Mtakatifu anakupa halisi. Nikaweka zile bakuli mbili pale. Afu bakuli moja nikaambiwa niivunje vunje. Nikaivunja vunja kwa mtaka kitenge pale. Kati nivunja vunja bakuli nikamwambia hivi ndivyo ambavyo wanawake wengi wamevunjwa vunjwa. Mwanamke anaweza akavunjwa kwa upande wa mahusiano, uzao, uchumi, afya au watu ambao wamekutana nao. Bwana kana niambia, wengi wapo wanatembea lakini wamekatwa katwa kwenye mioyo. Na wengine wamekatwa na watu wanaofahamu. Wengine wamevunjwa vunjwa na maisha tu, wengine na taarifa, wengine mambo ambayo ameyapitia, wengine wamejivunja wenyewe kwa sababu hawakutaka kumtii Mungu. Yaani tumesema kwa habari ya moyo mwamba. Sasa niambia Mungu, mimi Mungu waambie wanawake naitwa mfinyanzi. Mahali ambapo wamevunjwa vunjwa kwenye uchumi, mahusiano, kwenye afya, uzao, kwenye huduma kama vipawa, watakaponikaribisha mimi nafinyanga katika upya sawa na ninavyotaka. Hata sio umevunjwa mara ngapi? Kuvunjwa kupo, hata mimi sio kwamba sijawahi kuvunjwa. Kuvunjwa kupo, lakini Kaa mahali pa kuvunjwa. Kwa sababu kama mahali pa kuvunjwa unakuwa hauna uhai. Na kama utakuwa hauna uhai, hakuna kitu kitaishi. Utakuwa unaanzisha jambo hili, unaanzisha hili, unakutana na huyu, unaacha. Yaani kwa mtu unazunguka pale pale. Kwa sababu kitu ambacho hakiishi hakina matokeo, maana hakina uhai. Lakini anasema amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Lakini pale chini anasema kuwafariji hao walio katika Sayuni, waliao katika Sayuni. Kumbe ni hapo kanisani, lakini kuna mambo wameyapitia, wanakuona nje huko sawa, lakini kiukweli ni mtu una maombolezo ndani yako, una maumivu ndani yako, una vidonda vya moyo vibaya, wanawake vibaya ndio chanzo cha magonjwa. Vidonda vya moyo ndio chanzo cha kujikataa. Vidonda vya moyo ndio chanzo cha kupoteza hatima yako. Hatima nyingi zimepotezwa kwa sababu ya hali ya moyo. Hivi wakati uko unakuwa mpaka dakika hii unajiona uko sawa kweli? Sababu kuna watu wako na maidia, na maidia ya maisha yao, na biashara ya manini, lakini wakutana na mambo ambayo hata hawajui kama Yesu kesharudi au bado. Ulikuwa mwanamke ambaye na maisha yako, lakini ukakutana na bwana fulani Nabali, kakuweka mahali pako hata hujielewi, yani uko duniani uko wapi? Yaani kuna ladha fulani ya maisha ambayo umeipoteza. Kuna testi umeipoteza maisha yako. Lakini anzia moyoni. Ndio maana mwanamke hutakiwi kumpenda mume kwa moyo. Moyo ni kwa ajili ya Bwana. Sasa ni pastor kutana na mabinti, mama, yaani nipa moyo wangu wote na mimi haya Bwana ulimbakishia nini? Yaani kama ulimpa mume moyo wote, huyo Kristo ulimbakishia nini? Na nikwambia umpe mume moyo nani? Mchumba moyo nani? Rafiki moyo nani? Kwa sababu Mungu anataka moyo, kwa nini umpe mtu moyo? Enyi wanawake watiini, anasema kutii hapana, nitampa moyo. Na yeye sasa kwa sababu haelewi kanuni ya moyo, anachukua kiwembe la kijiji chwa katikati, limekaa hivi liko wazi, hujakaa sawa chwa, amelipondua pande nyingine. Unakuta mwanamke anatembea ndani ana uchungu, ndani ana huzuni, ndani ana maumivu. Ibada tu ikianza, sio kwamba amejaa roho, lakini acha tu nijiachilie ili angalau nipumue. Moyo ukishaingia mahali pa kuumia, hakuna namna maisha yatakuwa sawa. Ndio maana tuko hapa, Roho Mtakatifu aachilie mafuta mabichi agange mioyo yetu, turejeshwe kwenye hatima ambayo Bwana amekusudia kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakuna hospitali ya moyo katika vidonda vya rohoni. Hospitali ya moyo ina Roho Mtakatifu kwa vidonda vya rohoni. Ndio maana pia wanawake ziko spare za aina nyingi. Kuna spare za matiti, za matako, za miguu, kila kitu kipo. Lakini hamna spare ya moyo. Kuna spare ya moyo. Kwani matako nyinyi mnashangaa ziko kwenye koo. Unakuta bibi harusi huko hana tumbo. Na unamjua jirani hapa alikuwa mwembamba, ghafla akatuna huko. Shanga huyu mwali ilikuwaje? Yaani kifua kidogo flat, lakini kuna spare ya matiti kanunua bwana kalipandisha, haya amekaa hapa. Mungu mwaminifu sana. Wanawake Mungu anawaona. Mungu anaona wanawake. Ndio kwa mtu mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, siku moja nakutana naye, nilimtaja unamjua. Unamjua vizuri sana, nataka kumtaja. Sasa nikaenda kumwagi ile ya Kisukuma. Ndio kuna hagi la mjini na la Kisukuma. Mjini ni hapa hapa, huku ni ile ya Kisukuma unamjumlishia. Mimi nikamkumbatia mkono nikashusha huko, mbona pagumu? Waridi Mungu anakuona. Sasa kumbe huyu waga hana. Ila kaongezea. Na nikisema kuna Nishike vizuri bwana. Hizo ni spare. Yeye anashangaa hapa miguu mtu ana umbo la gani? Umbo imekuwa eka spare. Lakini zunguka dunia nzima ukikuta spare ya moyo hamna spare ya moyo. Ndio maana Mungu akasema mimi tu mwenyewe Mungu silali sisinzii kwa ajili yako. Upande wa moyo. Hiyo si usiki kama Mungu, linda mwenyewe. Sasa jana tukajifunza kwa habari ya mioyo minne. Tukaongea mioyo miwili, moyo njia na moyo mwamba. Lakini leo utakuwa na mioyo miwili, alafu nikwambie nini cha kufanya mwako kaisa. Haya maisha yanakuhusu dia. Yaani wewe ndio mwenye dhamana maisha yako, wala sio mume wala wazazi. Moja kitu ambacho wanawake mnatakiwa mjifunze, hatuingii kwenye mahusiano tufe. Tunaingia kwenye mahusiano tuishi. Kama mume hakuelewi, wewe eleweka kwa Kristo, afu Kristo atamuelewesha huyo mume akuelewe. Unaelewa? Umeshakomaa, umekaa vikao, umeendeza, umefunga, umeomba, wewe sasa jibadilishe, tengeneza moyo wako. Kwa sababu huwezi kuwa gerezani au unataka kumwekea mzamana mtu aliye gerezani. Wote uko gerezani, jifungue kwanza wewe. Mimi nikwambie hivi, unapolia kwa sababu ya maumivu, unataka kuonewa huruma, ule ni ujinga, ule ni utoto, ni wazimu, ni ukichaa wa kawaida. Kwa sababu tangu umeanza kulia, machozi yako yameleta majibu. Mimi si kulia usiku kucha na mume amelala. Tena amelala anakoroma. Yeye akasema huyu hivi ni hivi, hapo sio anakoroma, mdomo kachia. Akasema ulimwekea panya, nimwekee nini? Yesu sasa pale nikorogee nimwekee na nitwage pilipili nimwekee huko. Ninalia amelala. Sasa anacholilia. Utoto mbaya. Unipendi, mbona mringo? We. Naona mikono miwili, una akili, unaweza kufanya kazi. Mbona haunitunzi? Mbona unishirikishi? Akona moyo uendelea shukrani yake. Mimi nalia mtu amelala anajua. Ile nimeingia mwanzo sasa hivi huyu ninunue sumu ya panya ni Akiamka siku ni ageni ulimtengeneza pilipili mwekea. Aipata akane naye. Hiyo ndio maana mengine anaingia kipepo. Roho changa zinasumbuaga. Nataka kupetia wakati mtu kalelewa kwa wazazi wake hajui nini maana ya upendo. Hakuwahi kupendwa kwa wazazi wake. Umetoka kwa wazazi wanaokupenda, wanakupetipeti. Umekutana na Juma hajui tafsiri ya kupenda. Anajua umeshaolewa, kazi yako ni kuzaa mpaka meno yatoke. Na umekazana, anishirikishe, aniambie, amefanyaje, ana makesi mengi. Tunakuzika. Mtumishi, tunakuzika. Lazima ulinde moyo wako. Na ya kujua, okay sawa, kumbe huyu ni mme ana nafasi. Lakini mtu wa kwanza ndani yangu atakuwa nafasi ni Mungu, ndio ambaye moyo ni wa kwake. Alafu Mungu akichukua nafasi ya kwanza ndani yangu, huyo Mungu ambaye atanitambulisha kwa huyu. Masema mke mwema nani aweze kumuona kabla mume wako hajakuona, huwa anakuangalia au anakutazama ili akuone mpaka Mungu amfunulie. Sasa kufa mapema, wewe msamehe baba wako, kwa sababu hata hajui kama analia nini. Twende tukasome Luka 8:5-8. Tumalizie mioyo miwili na kwambia cha kufanya.
Luka 8:5-8. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, Alipaza sauti yake akasema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Asante Yesu. Neno la Mungu ni tamu sana. Huyo ni Yesu anapanda mbegu kama ambavyo jioni ya leo anapanda mbegu. Jana tulisema kwa habari ya mioyo miwili, moyo njia, mtu ambaye haiko serious na maisha yake na kazi zake na huduma na ibada, mtu wa barabarani akisikia kuna hicho nikimbilia huko, nikimbilia huko, hana msimamo. Akasema moyo mwamba ni mtu ambaye mgumu, hataki kukunjwa, hata kama neno likija anasukumia wengine, yeye atakutengenezwa. Mtu ambaye yupo ashauriki, aambiliki, ana maisha yake, hataki kubadilisha. Moyo mwamba, moyo miba. Moyo miba ni moyo uliobeba makwazo. Moyo uliobeba makwazo, maumivu, uchungu, visingizio. Yaani mtu kukutazama kwa jicho, wewe una tafsiri yake, jicho linasemaje? Mtu asipokusalimia, wewe una maana yake. Moyo ambao unatafuta makosa makosa. Moyo ambao umetunza kumbukumbu za maumivu, matokeo ya giza, matokeo ya laana, matokeo ya chuki, matokeo ya mambo mengi ambayo hayamuinui, yanamlaza chini. Mwiba. Kila wakati moyo wako unatafuta, akasema nini, kanifanyia nini, kwa nini mimi, kwa nini mimi, kanisa lile mchungaji una nani nani. Yaani moyo wako kila wakati hauna utulivu, una maumivu maumivu, chungu chungu tu, uovu uovu tu. Huu moyo mara nyingi huwa unabeba mawazo mabaya. Hata mtu amesimama na mtu, simaona wameanza mambo yao, nitampigia simu mke wake nimwambie, nitamwambia kama amesimama na mume wake. Watu tu wanasalimiana, lakini kwa sababu moyo huu, moyo mwiba, ni moyo ambao unataka maumivu yako uhamishie kwa watu wengine. Moyo wa uchonganishi, amesema, umemsikia, umemwona. Yaani ugomvi wako wewe, chuki yako wewe, unataka watu wote waungane na wewe wamchukie mtu fulani kwa sababu ya ugomvi wako wewe. Huu moyo mwiba sio mzuri. Ndio unaofanya wanawake wanasimulia watoto wao habari za waume zao, wakati watoto waliwakuta nyinyi na wahusiki. Kuambukiza uchungu na magomvi ya familia, visasi na malipizi ya familia. Moyo ambao hata kwenye vikao vya familia watatibuana tu, kwa sababu umebeba utawala, nataka ukae juu juu, hautaki kushuka chini. Huu sio moyo wa Mungu. Mwanamke akibeba moyo mwiba, hakuna kitu atakiwaza katika Mungu, kwa sababu mawazo mabaya yanaanzia moyo. Hebu soma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19:17, alafu Mwanzo 27:41. 17 alafu Mwanzo 27:41. Hiyo iandike, hiyo Walawi 19:19 17, hebu iandike, alafu nisomee Mwanzo 27:41. Umejaa wivu, yaani una wivu, mtu asipendeze, mtu asifanikiwe. Yesu fulani ana raha, utapekenywa pekenywa, mtafute kwa maneno. Hivi tu uisikie tu fulani ana shida, wewe ndo raha yako. Sikia mtu fulani ana raha, ametulia, moyo wako hautulii. Moyo mwiko unatafuta kumchoma choma kila mtu ajisikie kulia kama mwingine anavyolia. Hiyo sio mioyo yetu sisi kama wanawake. Sasa tunaibeba mbingu. Unapoanza kutupa vitu vya kumshangaa mtu mwingine, ni kama unatupa mauti. Mungu anataka sisi tufurahi pamoja nao wanaofurahi. Kwa hiyo mtu akifanikiwa, akiinuliwa, akiendelea, ni moja ya package ya raha ya mwanamke kusema najua na mimi asubuhi yangu inakuja. Maumivu ya nini? Kusemana kuna nini? Anajidai siku hizi. Hey, mbona kacho? Una raha gani kama kacho? Unajua kitu ambacho kijui sisi ni viungo. Yaani sisi hapa hivi ni viungo. Kwenye ulimwengu wa roho, yamkini mimi ni sikio tu. Alafu wewe ni bega, mwingine ni mkono, mwingine mguu. Tunahitajiana. Sasa hakuna mtu ambaye sikio Utaugua, useme komesha. Niletee nani wali na njegere na nyama nile. Komesha sikio, ugua. Inakuwa hivyo. Ukishaugua tu sikio au ni jino linauma, viungo vyote havina raha kwa sababu ya kiungo hichi. Au ndiye anatokea hivi? Kwa nini tunaugua viungo vyote? Kwa sababu ya mshikamano. Ila kwa sababu tuko kanisani kama shirika la ugawaji, tuko kama viungo katika mwili wa Kristo. Mwingine akisema alikuwa anajidai sana, atubadilishie kwa kanisani. Sisi ndio wenyewe hapa, acha akome. Wewe ni mpagani afu mchawi tu wa kawaida. Hawako hapa, nakuja kwa habari ya moyo. Tutakuwa kwa Morogoro kwa nyumbani kwetu. Hapa hawapo. Unapofurahia tukio la maumivu ya mtu mwingine, una moyo mwiba. Kwa sababu huyu mwingine akilia kwa habari ya mtoto, akilia kwa habari ya ndoa, akilia kwa habari ya uchumi, au mwenyewe anaugua, watu wanashikamana kuomba kwa ajili yake, sio kusengenya kwa ajili yake. Huyo ndio Kristo. Biblia inasema Paulo alipokamatwa kuingia gerezani, kanisa liliomba. Paulo hakuwa mjomba wao, Paulo hakuwa ndugu yao, lakini alikuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Maanake mtu ambaye ana moyo mwiba, maisha yake yanatafuta makosa kuliko wema kwa watu. Ameimbaje hivi? Sauti yake unaelewa? Hivi huyu bado tu mgeni hapa na hivi kuna kitu ambacho uchunguze moyo wako, moyo wangu huwa unajisikiaje tumia kiugua? Kwa mfano mimi leo nimekutana na mtu mmoja, nenda mahali fulani, nimeona askofu fulani mke wake, alafu nikaona mtu mmoja, si kama ananihusu kihivyo, lakini nilimuona, alafu nikaona mauti imemvaa kwenye sura. Unajua kama sijamwambia yeye, moyo wangu ukaugua. Tumesema hivi, moyo umeugua. Unajua umeugua, akasema nitashindwa kuhubiri Roho Mtakatifu leo. Moyo unatweka. Nasema kwa nini huyu mtu anaenda anihusu kabisa mtumishi. Nasema lakini kwa nini Mungu amenionyesha huyu mtu afu moyo wangu umeugua? Nikarudi kambini nikatulia. Nikasema Mungu nifanye nini? Nikasema naomba rehema kwa ajili yake. Omba tu rehema. Hanipi sadaka wala sio lazima tutakutana hivi kwamba anihusu chochote, ana maisha yake na maisha yangu, ila ni kiungo katika mwili wa Kristo. Na nikasema kwa nini Mungu anionyeshe huyu mtu mimi? Na hapa nilikuja kusalimia askofu na mke wake wapo, na mamake mzazi naye mtu yupo, wao hawajaona, mimi nimekuja hapa ndo nimeona. Sasa Mungu anapima kama moyo wangu utabeba kama kumbeba mtoto wa tumbo langu au kama kumbeba jirani. Kuna watu na vitu Mungu anawafunulia kwa habari ya mtu mwingine. Huwa tu wa kumaanisha, mimi niombewa nini? Mtu mwingine kwanza akajidai, nisikia. Huyo Mungu anajua kwa mbegu ile ya kubeba huyo mtu msaidie, umeponya uzao wako. Baba ya leo ni sasa unielewe. Mimi kuna saa nyuma ndani hii kanisa hili nimeombea sana. Hii nasema si kwa sababu na watoto wangu hapa, kuna muungano wa Mungu wa roho. Nataka mtii naitewa naugua. Sasa kama mtakatifu wale wanaitwa kanisa lao na mimi huduma nyingine. Lakini kwa nini nitewe? Bwana anajua. Hii si Pentekoste na nani, Pentekoste ni nini nini? Haya tu ni majina kama majina ya shule, lakini sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ila tu upagani ndio tunafanya kama vile sema watajua wenyewe. Si kanisa fulani limefungwa, sema komesha. Tuko tunajua kuna sana ile kanisa. Mama fulani katolewa sana, nilijua. Kuna mwanamke mmoja alikuwa mwimbaji hapa Kahama, alikuwa mnene, alikuwa yuko wa Tanzania. Nimesahau jina lake. Sio alikuwa nani mwanamke? Neema, sio nani? Nimesahau, ni miaka mingi kidogo imepita. Nafikiri kama 7 8 hivi. 7 8 9 10. Mwanamke mmoja alikuwa nikiimba yuko Tanzania, ninaimba yani ninaimba. Alafu moja nikiwa sina mahusiano naye ya karibu. Sasa niko kwenye maombi, nikaambiwa muombe, kaombe, akaambia mtafute. Nikasema namtafutia wapi? Nilianza kutafuta watu wa kuelezea. Habari tu ilikuwa mama fulani hivi. Mwanamke mmoja akasema mimi namfahamu, namba yake simu hii hapa. Nikampigia simu. Sikuoni kwenye huduma, uko wapi? Ananiambia pastor, niliyoyapata nayajua mwenyewe.
Yaani ananisimulia ni kama anahamisha ule uchungu wake anauweka ndani yangu. Nikajisikia kulia. Unapomwona mtu wa ufalme anaumia, ni ufalme umeumia, sio yeye. Kwa hiyo ukiwa hauna moyo mwiba, utalia na wanaolia, utaacha kula uombe kwa ajili ya mtu, utakesha kwa ajili ya maisha ya ndoa, uzao, huduma ya mtu. Hatufanyi kwa ajili yetu, tufanye kwa ajili ya Bwana. Mimi nikwambia ukweli, watoto wangu mimi siwaombeaji sana, ila mimi sio najisifia, namtukuza Bwana, nabeba mambo ya watu. Siku moja ndio akaniambia hivi, wewe mbona unapenda sana kujitaabisha, ulali kitandani, unaombea wewe, unawataja au umewasahau. Mume wangu alikuwa hana shida, sio huduma yake. Sababu sio huduma yake, waweza kumwambia njoo tuombe, fanya hivi, hawezi kufanya kitu hichi. Lakini jipata uli unywe. Kuna mlima mmoja huko Geita, mimi natoka nyumbani, napanda Geita, sijapeleka mahitaji yangu. Sipungukiwi wala uzao wangu haupungukiwi. Sio Bwana anaangalia na kabisa huyu. Kwenye mwili hapa hivi, lazima simame naye. Moyo wako ukiwa uko sawa, utajishughulisha na mambo ya watu wengine kwa upendo. Kwa upendo. Huwezi kuwa na manguo umeandika ndani, manguo umeandika ndani. Kuna wasichana hapa hawana nguo na wapi nguo. Huwezi kuwa unakula chakula watu wanalala njaa na unachukua unacho unashinda kuwagea chakula chako. Huwezi kuwa una kitu cha kumsaidia mwingine, sema huyo sio ndugu yangu, ajisaidie mwenyewe. Huo sio Kristo, ni upagani. Yaani fikia mahali unaishi ili mwingine aishi. Mtu akikuona akisema huyu bwana aendelee kuwepo Mungu, kwa sababu kwa kuwepo kwake sisi tunaishi. Kwani Dorcas aliishi kwa sababu ya nini? Aliishi kwa sababu Dorcas moyo wake ulikuwa uko tayari yeye akose, lakini watu wengine wawepo, wavae, wale, wanywe. Lakini ukiwa na moyo mwiba, kila siku namuona binti ana gauni yake ya kijana, anasema wafanye kazi. Mabinti wavivu sana sasa hivi. Kumbe tu hana mpenyo bado, na una nguo za kumtosha nyumbani. Moyo mwiba sio moyo wa Mungu. Hebu nisomee hiyo Mwanzo 27:41 itakuwa sawa.
Mwanzo 27:41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake,
Sikiliza, Esau hakusema mdomoni. Alipoingiza tu chuki ndani ya moyo, afu moyo ukaongea. Akasema,
siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Oh my Jesus. Yakobo hata hana habari kama Esau kwa sababu ya chuki akasema moyoni, nitamuua. Ajifanye muombaji hapa kanisani, ajifanye mwimbaji original, ajifanye ndo mtoaji, ajifanye kimbelembele, nitamuua. Sasa kuna kuua kwa namna ya panga, kuna kuua kwa namna ya maneno. Moyo ni moyo mwiba, utawaza mawazo mabaya, lakini hayo mawazo mabaya wewe sio fungu lako kwa jina la Yesu. Kutoka 4:14, kabla hujasoma hiyo, soma kitabu cha mambo ya Walawi. Kuna kitu hapo. No, hiyo nani, Mwanzo 6:5 nisomee. Mwanzo 5 nisomee. Baada hapo tutaingia kwenye Kutoka. Mwanzo 6:5 nisomee. Mwanzo 6:5 nasemaje?
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake baya tu siku zote.
Bwana akaona maovu ya kwamba kila kusudi ndani ya moyo wa mwanadamu ni uovu. Mungu alipoona hivyo alileta adhabu. Jifunze moyo wako kuto kubeba kiburi. Kiburi kinaanzia ndani, kujiona kwamba ni wewe ni bora kuliko mwingine. Unaweza usimuonyeshe mtu kwamba wewe una kiburi, lakini matendo ya kiburi waga yako wazi. Moyo ukiwa na kiburi utakuwa na majivuno. Ukiwa na majivuno utakuwa na ukatili. Ukiwa na ukatili utakuwa na ubinafsi.
Anza kushindana na Mungu. Hivi ukishindana na mtu mtasuluhishwa, mtapatana. Ukishindana na Mungu utasuluhishwa na nani? Haya maisha tulionayo, Mungu hajatuumbia hukumu. Mungu ametuumba sisi kwa ajili ya raha zake, na anataka mtu mmoja mmoja, namba 4, awe na moyo wa udongo mzuri. Tuangalie moyo udongo mzuri, sifa zake. Moja ya sifa ya moyo udongo mzuri ni moyo uliojaa raha au furaha au amani. Moyo udongo mzuri umejaa raha, furaha, amani. Kuwe kuna utoshelevu, kuwe hamna utoshelevu, ndani yako ile amani ya Kristo imeachiliwa kama mito, kwa kuwa unayo tumaini ya kuwa Mungu yuko upande wangu na yeye ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Amani ni moja ya package ya maisha ya Mkristo ambaye moyo wake ni udongo mzuri. Ukianza kuishi maisha ya hofu, wasiwasi, hiyo kabisa hapo huu moyo sio udongo mzuri. Kwa kuwa hofu ikiingia, wasiwasi ukiingia, sauti ya Mungu hukimbia. Hofu ni kumpa adui nafasi ya tawala, lakini imani ni kumpa Mungu nafasi atawale. Sasa moyo udongo mzuri huwa una package ya amani ya Kristo. Lakini namba 2 ni moyo unaishi upendo bila sababu. Watu watakukosea dia, watu watakukosea kwa sababu ni watu, lakini hupaswi kumbeba mtu ndani yako. Ishi maisha ya msamaha. Msamaha ni kama kupumua bila kukoma. Haijalishi ukubwa wa kosa ambayo umekosewa. Moyo udongo mzuri haukai ukitunza kumbukumbu ya makosa yoyote, yawe ya makusudi, yawe ya bahati mbaya. Si tu aliyokukosea, hata wewe pale ambapo umekosea, moyo udongo mzuri huwa unakubali kujiachilia. Mungu alishakusamehe, kwa nini wewe hujajisamehe? Kuna watu hapa mnajihukumu usiku, mnajihukumu mchana, mnajihukumu asubuhi, mnakuwa na maombi ya kufunga ya toba, mnatubu, mnarudia, mnatubu. Yaani unatubu mpaka Mungu anashangaa, hii dhambi ameshaitubu, anatubu mara ngapi? Yaani wewe mwenyewe umeshasamehewa, lakini wewe kujisamea huwezi. Mungu ameshakuachilia, wewe kujiachilia huwezi. Ni kweli ulitoa mimba, ni kweli ulizaa nje ya ndoa, ni kweli uliiba, ni kweli ulisengenya, ni kweli ulizini, ulishasamehewa. Jisamehe. Kwa sababu ukijishikilia mahali pa kujihukumu ni kama kumwambia Kristo kazi yako ya msalaba ni bure. Kama umeshaambia Mungu nisamehe, iwe ameshakusamehe na amefuta. Akasema kama mashariki na magharibi iko mbali, ndivyo ambavyo nimezitenga dhambi zenu, wala sitazikumbuka. Ila kujiachilia kila siku napitia pito hili kwa sababu nilikoseaga hapa. Ulishasamehewa. Si unaelewa? Ulishasamehewa, jisamehe. Moyo udongo mzuri ni moyo wa ukarimu. Biblia inasema karibishaneni ninyi kwa ninyi. Hivi wakati tunakaribishana kweli? Kila mtu akichomoka kanisani huyo cho. Yaani hamna hata salamu, unajua mwenyewe. Mwenye gari yake, mwenye gari, mwenye pikipiki, mwenye bajaji yake, mwenye baskeli, mwenye miguu. Lakini wakati ule watu kwa wanaokoka, Sio kuna upendo fulani hivi umepotea. Msema jamani nani? Leo msipike jamani, familia jamani, leo tunakaribisha leo nyumbani kwangu leo. Sio kwamba umeandaa makorokoro mengi, sio chemsha zako matembele kidogo, vimahindi vya kuchoma vipo, Kuna vimakande, kuna vinani, yaani ule undugu wa rohoni, mnakula pamoja. Lakini mara ya mwisho ulimkaribisha jirani lini?